Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tukae. Mfahamu Mungu na kutumika. Maandiko ya somo ni kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28 mstari mmoja wa 9 na sura ya 29. Nitasoma baadhi ya mistari, lakini mistari mingine unaweza kwenda kuisoma nyumbani. Mambo ya Nyakati 28 mstari mmoja wa 9, Biblia inasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukamtafute ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. 29 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 17, lakini nitasoma baadhi ya andiko. Mstari ule wa 12 na mstari ule wa 14, mstari wa 12, 13 na 14. Hayo mengine utaenda kusoma nyumbani. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkono wako unakuwakuza na kuwawezesha wote. Angalia kwa makini, unakuwakuza na kuwawezesha wote. Mstari wa 13, basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako takatifu. Lakini mimi 14, mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo tumeyasoma mahali hapa, naweza niseme nigawe katika makundi mawili kama si matatu. Kundi la kwanza ni wasia ambao Daudi anampelekea mwanaye Suleiman. Wakati tukijua Daudi aliweka ahadi ya kwamba sitakufa hadi nimjengee Bwana nyumba, mahali nitakapopaacha Israeli watakapomwabudu Mungu, mahali ambapo watakapotembea na kutembea, lakini wapate mahali watakapokutanika wakimwabudu Mungu na kumsifu Mungu mahali hapo. Katika wakati wote huo Daudi akaanza kuweka mipango ya kuanza kumjengea Bwana mahali ambapo Israeli watamwabudu. Lakini katika uzee wake akaona hapana, niandae mtu ambaye atasimamia kazi hii ambayo mimi naifikiri katika maono haya kuifanya. Kwa hiyo eneo la pili ni kuandaa watu ambao hao watasimama ili kuifanya yale maono ambayo Daudi anayafikiria kuyafanya kwa Mungu wake. Na katika jambo hili tunaweza kuona ya kwamba jambo la tatu ni kuhamasisha na kuwaambia watu kwa habari ya kumjengea Bwana hekalu ambalo watu watamwabudu mahali hapo. Kwa hiyo ukiona mambo matatu hayo kwa Daudi na familia yake aliyaweka katika malengo yake. Lakini kwa nini ayaweke? Daudi alitaka kuacha alama. Jamani, amina. Daudi alitaka kuacha alama Israeli, kwamba nikiondoka hapa pakisimama, lakini kuna mtu aliyeanzisha hapa mahali pakasimama hii nyumba. Lakini nani atakayesimamia? Akamuona Sulemani anafaa. Lakini nani watakaojenga? Israeli yote wahusike kama taifa linalofahamu Mungu, watu wanaomjua Mungu, watu wanaomwelewa Mungu.
Hawa ndio ambao watatumika kumtumikia Mungu kwa matoleo yao, kwa nguvu zao na hata fedha zao, mali zao, muda wao. Hawa ndio ambao inapaswa watumike katika jambo hili. Wangapi wananielewa? Sisi Israeli, kama naiweka Israeli kwamba Mungu ametuokoa na ametuleta kutoka Misri tuje mahali hapa tumtumikie Mungu. Tumeokolewa ili tumtumikie Mungu. Hatukuokolewa tukae tu makanisani. Hatukuokolewa tuimbe tu kwaya inatosha. Lakini uokovu wetu lazima uambatane na kumtumikia Mungu. Tutamtumikia kwa njia gani? Lazima fedha yetu imtumikie Mungu, pesa zetu zimjue Mungu, kazi zetu zimjue Mungu, biashara yetu imjue Mungu, hata magari unayoendesha yamtambue Mungu, hata mali zako zimjue Mungu. Kama huyajui hayo, wewe rudi uanze darasa tena. Hujajua wokovu ulioitiwa, kazi hujaijua. Mtu ambaye ni wa kubanabana kanisani kwenye kutoa hajaelewa anayemtumikia. Hata wa mizimu ana nafuu kuliko wewe. Na mara nyingi tukiambiana ukweli walokole hawataki, wananuna, lakini niseme kama kuna nesi hapo ukifika mzee Mgoma na uzee wako, sasa baba ndio hivyo tu, mimi mwanao niko hapa, lakini baba nitafanyaje? Utavua koti nipige kwenye bega au utashusha sarawili? Heshima ya kupona lazima utu uondoke ili upate sindano upone. Sasa wengi tumekuwa kwa jinsi hiyo ya kwamba Daudi akaona, akatengeneza, akawaambia watu wake kwamba tunapaswa tumjengee Mungu, tupate mahali pa kuabudia ili tusiwe watu wa kuhangaika hangaika. Nani watakaojenga? Sema Israeli. Israeli watajenga. Hakuna mwingine. Hakuna watu kutoka Filisti watakaokuja. Hakuna watu kutoka Misri watakaokuja kujenga. Sisi wenyewe Israeli tutajenga. Nasema watu wa Lushoto, sisi ndio Israeli, ndio ambao tutamjengea Bwana. Tutasimamisha hema ya Bwana ya kueleweka. Tutapata kiwanja na Bwana atafanya. Na niseme aliyetoa mahali hapa amemjua Mungu. Kama asingemjua Mungu asingetoa. Historia inasema miaka 10, si ndio? Asingemwelewa Mungu asingefanya. Ingekuwa ni vurugu, miaka 10 hiyo ingekuwa ni vurugu. Lakini kwa sababu amemwelewa Mungu, amemjua Mungu, akasema naachia mahali hapo ili watu wamtumikie Mungu. Na si ajabu Mungu yuko kazini. Si ajabu Mungu yuko kazini. Na si ajabu moyo wake unateseka. Yaani moyo wake unapata shida. Mungu nifanyeje? Nimewapa watu mahali pale. Sasa Mungu mimi nifanyeje? Kama Daudi alivyokuwa anapata shida, sitaki kufa mpaka hema iwe imesimama. Mungu akamwambia mwanao Sulemani atasimama kujenga. Lakini na yeye si ajabu moyoni kunapata shida, Mungu nifanyeje? Sasa nilipokuwa nikitafakari nikasema, niseme maneno haya, nasikia Matthew Mbaruku, kumbe ndio huyu tunaye hapa mheshimiwa. Kumbe ndio huyu Mathayo tunaye hapa, mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu. Kumbe tunaye hapa. Sasa kama ni mwanafunzi wa Yesu, hatashindwa kusema neno. Hatashindwa kusema neno la kiutu uzima. Hatashindwa kusema neno la kiutu uzima. Akasema na mimi nisimame kama Daudi niweke alama. Wakisema Yesu, akiomba Yesu, Mbaruku jina linafika. Mungu anatoboa anga, anasema aliyewekeza hapo, oh, sitamwacha kama Daudi, sitamwacha kama Daudi, sitamwacha kama Daudi, na uzao wake nitasimama kama Daudi. Tunajua Daudi alifanya ukorofi wa kutosha, lakini alipofika kwa Mungu akashuka. Oh, Mungu akasema uzao wako nitakuwa pamoja nao. Hata Suleiman tunajua aliyofanya ukisoma kwenye Biblia, lakini ile heshima ya kumheshimu Mungu na kuwekeza kwa Mungu, Mungu aliangalia ile heshima, pamoja ya kwamba ukisoma inafika mahali akasema vitu vyote ni ubatili, akajielekeza kwa Mungu ya kwamba hapa nisimame na Mungu Na Mungu. Nasema watu wa Mungu, Mungu yuko kazini na mtu huyu anamjua Mungu, na watu wanamjua Mungu hawalazimishwi kufanya, maana anamuelewa Mungu. Sulemani walimjua Mungu. Familia ya Daudi ilimjua Mungu, na ndio maana akakaa na watoto wake, akakaa na ukoo wake, akasema lazima kama mfalme Mungu ametupa nafasi ili katika nafasi hii tufanye kitu. Unajua watu wanaomuelewa Mungu, na story inanipa kama ile hadithi ya Esther na mjomba wake Mordekai. Akamwambia Esther, mahali ulipopata hicho cheo hukuingia kwa sababu ya uzuri wa umalikia. Hiyo nafasi Mungu amekuweka hapo, kuna kazi maalum Esther uifanye kwa ajili ya Israeli. Mzee Matthew, hata kupewa huo mwenyekiti wa halmashauri, Mungu amekupa, kuna kazi ya Mungu ifanye. Kuna kazi ya Mungu ifanye. Mimi naona utafika zaidi hapo. Kuna kitu Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya watu wa Lushoto, watu wa Mungu, ili ufanye kwa ajili yao. Na ndio maana umesimama kama Esther, umesimama mahali hapo kama Esther. Miaka 10 ya watu hawa kukaa na kuomba imefika mpaka ukawa mwenyekiti wa halmashauri. Kuna kitu, hakuna mahali hawa watu wanasema wale wanaolialia wakilia pahali pale wakimuita Mungu, na ndipo afya inapatikana kwako. Wanasema hazeki Mbaruku, kumbe kuna watu wamekushikilia. Ukisimama halmashauri wanasema katika madiwani wote tunaona hapa, hatuoni pengine, kumbe kuna watu wanakushikilia. Nafasi hii ndio iliyokushikilia mpaka hapo ulipo. Daudi akasema tunamuona Sulemani kuitwa mfalme na hata kupewa heshima kwenye mataifa mengine, ni ile nafasi ya kusema tunamsimamisha Mungu katika eneo la kujenga. Jamani, ya kanisa tunafahamu ni jamii ya watu walioamini, lakini hapa ni kituo, ni karakana. Lile jengo ni karakana la kukarabati watu. Tunapoingia mahali hapo, wale watu ambao wameumizwa, magari yaliyopondeka pondeka yanapoingia yanaenda kukarabatiwa. Na ndio maana pamoja na jubilei hii na miaka 10 hii, lakini tutafute tujenge karakana ambayo itasimama kuwakarabati watu. Pasipo kumjua Mungu huwezi kufanya kitu. Pasipo watu ambao hawamuelewi Mungu. Unajua unaweza ukamjua Mungu lakini usimwelewe. Si ndio? Mimi naweza nikamwelewa, nikamjua Mzee Mbaruku, siku nyingi nimesikia jina, lakini siwezi kumwelewa. Ndio maana nimesema mengine nimesikia hapa. Lakini aliyekuwa hapa Mchungaji Samson, Mchungaji Mngoma, kwa sababu alikuwepo Lushoto, wanamuelewa. Lakini kumjua mimi namjua, namuona, lakini simuelewi. Sasa kuna tofauti ya kumjua na kumwelewa Mungu. Watu ambao wamemjua Mungu lakini hawajamuelewa Mungu, hawa ni wale ambao hata kutoa ni shida makanisani. Hata ukiwaambia kutoaji ni shida, wazee wa kanisa watasema mpaka watakaa vikao, wasema tumalizie wenyewe, kwa sababu kuna watu bado hawajamuelewa Mungu. Wanamjua lakini hawajamuelewa Mungu. Hata wakiambiwa habari ya maombi, ya kuja kwenye maombi, hawajamuelewa Mungu, hawawezi kuja. Hata ukiwaambia habari ya kumtumikia Mungu kwa mali zao na muda wao, hawawezi kufanya kwa sababu hawajamuelewa Mungu. Lakini sio nyinyi, nyinyi mmemwelewa Mungu. Ninyi mmemwelewa Mungu na ndio maana uko hapa. Mzee Mbaruku umemwelewa Mungu na ndio maana uko hapa. Ulipomwona mkuu wa wilaya akasema kuna kazi nimepigiwa simu na wengine wameondoka, akasema sasa mimi nikae kwenye nini? Lakini baba umemwelewa Mungu, akasema nitatulia mpaka mwisho, halafu niseme neno la kizee, neno la uzee, la kiutu uzima, la neno la kiutu uzima la mwisho. Lakini nataka niseme watu wa Mungu ya kwamba Sulemani akamjua Mungu. Katika sura ile ya 28 mstari wa 9 anasema ndipo ukaona mfalme Daudi akatoa maagizo kwa mtoto wake, kama mtu anayetoa maagizo kwa mwanaye ya kwamba lazima mtoto wangu ufanye jambo hili na hili ili uweze kufanikiwa. Na hapo katika mstari ule wa 10, katika mstari wa 10 kuendelea mpaka ule wa 17, Biblia inasema Daudi anamshukuru Mungu. Daudi anamshukuru Mungu alipoona watu wameitikia wito, wakasema tunataka kujenga Mungu, tumjengee nyumba na tukamilishe nyumba ya ibada, watu wamwabudu hapa. Maneno ya Daudi mstari wa 10 mpaka 17, Daudi anamshukuru Mungu na anafika mwisho anasema, Mungu nakushangaa, hivi mimi na watu wangu, mimi na watu wangu ni nani hata tutoe kwa tunavyotaka, hata nitoe kwa kupenda? Hili neno nalipenda sana. Anasema hivi Mzee Mbaruku, hivi mimi ni nani hata nitoe kwa kupenda? Maana vitu vyote ni vya kwako, hata mimi maisha yangu ni yako, uhai wangu ni wa kwako, maisha yangu ni ya kwako, kazi.
Ulionipa ni ya kwako, cheo ulichonipa ni cha kwako, hata biashara ni ya kwako. Hivi ni kwa nini nitoe ninachotaka? Kwa nini? Unajua leo yani mtu kutoa mpaka uhubiri mpaka mtu jasho limtoke, ndipo aguswa asema ngoja nitafute mwinjilisti, akipiga sarakasi watu watatoa. Daudi anasema hivi, mimi ni nani? Mungu, sisi ni nani? Mimi na watu wangu ni nani? Hata tutoe kwa hiari, maana hata maisha, uhai tulionao ni wa kwako, hata fedha ni ya kwako, cheo cha kifalme ni cha kwako, hata nafasi ni za Mungu. Sisi ni nani? Ni nani? Ni nani hata tutoe kwa kupenda tunavyotaka? Kwa hiyo lazima Daudi aliyasema hayo kwa sababu alimjua Mungu. Alimjua Mungu, alimwelewa Mungu, na ndiyo maana akasema kiti nilichopewa cha ufalme, hiki kiti kimtumikie Mungu, mali zimtumikie Mungu, watoto wangu wamtumikie Mungu, mali walizonazo zimtumikie Mungu. Na watu waliomwelewa Mungu wako namna hiyo. Kama hujamuelewa Mungu huwezi ukafanya hayo. Hivi nikitoa hiki bajeti yangu itakuwaje? Kumbe ni wakati wa muujiza Mungu kufanya kwako. Kuna misimamo mingine, kuna mambo mengine unayashikilia, hayo yatakupelekea kutofanikiwa kwenye maisha yako. Naomba simama pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu katika kila jambo, wewe ni Mungu, tuko mahali hapa Mungu, watoto wako wamelishwa tokea asubuhi hata muda huu, lakini wamesimama na kutii mbele zako kusikia. Katika jambo hili umetuokoa ili Bwana tukutumikie, na katika utumishi wetu hauchagui ya kwamba tunatumika kwa namna gani, kwa fedha zetu, watoto wetu, mali zetu, vyeo vyetu, nafasi zetu. Umetupa hivi vyote ili vikutumikie wewe. Baba, ninakushukuru kwa sababu watoto wako na maadhimisho haya, kuna jambo liko mbele yao, wanatamani kupata mahali na kujenga eneo na kupata eneo kwa ajili ya kutengeneza karakana itakayotengeneza watu wako kwa hatimaye katika ufalme wa Mungu. Tusaidie Bwana, gusa kila mmoja mahali hapa. Pia Baba, namkabidhi mtumwa na mtumishi wako Mzee Baruku mahali hapa kwa muda wa miaka yote 10 ambao Mungu aliachilia mahali hapa pakutumikia wewe. Si kwamba ametoa tu kwa ajili ya kanisa, bali ametoa ili mahali hapa pakutumikie wewe. Mungu, endelea kumbariki, endelea kumgusa baba huyu. Tunaamini ndani ya moyo wake kuna jambo ambalo anafikiria kwamba nifanyeje kama Daudi alivyofikiria juu ya Israeli, nitawaachaje watu hawa? Hivyo ilivyo kwake. Nasi Bwana ukatusaidie wakati huu tunapokwenda kwenye awamu nyingine ya pili na tunapomaliza shughuli hii. Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako tusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo nikiomba nikishukuru, amen.